Sururia ni nisba ya Muhammad Surur Zain Abidin, na nasibishwa na Muhammad Surur. Muhammad Surur huyu ni Msiria, kwao ni Syria, Suria. Huyu bwana alikulia katika Ikhwan Muslimun, katika kundi la Ikhwan Muslimin, alikulia humo na alilelewa humo. Lakini pale upande wa Sham wale Ikhwan wakagawanyika, na vile vile kukatokea kamata kamata. Bas Muhammad Surur akaondoka. Kwanza akagombana na baadhi ya maikhwani katika makundi mawili. Muhammad Surur akaondoka, lakini kabla ya kuondoka tayari alikuwa yeye haungi mkono, kwa sababu yaligawanyika makundi mawili, upande wa masufi moja kwa moja na upande ambao unaona kwamba usimili kwenye usufi kama Ikhwan, bali uchukue makundi yote na wale Ikhwan isijiegemeze katika usufi tu. Muhammad Surur akawa katika kundi la pili, na ilivyotokea hali fulani ambayo ilikuwa na kamata kamata na mambo mengineyo, akakimbilia Saudia. Saudia ilikuwa kama unavyojua ni nchi ya huruma yenye kheri. Mtu kama huyo akija anakimbia, ima wampokea au wasimpokea. Wakimpokea wanampa masharti na kupokea mkimbizi na kupokea, lakini masharti kadha, na ni jambo la kawaida kupokea wakimbizi kwenye nchi, lakini kwa masharti. Na kupokea, lakini fikra zako acha, usifanye kadha. Kwa akawapokea wale, mwisho akawapa kazi ili wapate riziki, yani kwa nia nzuri. Basi yule bwana akapewa kazi, akafundisha baadhi ya miji, zaidi zaidi akafundisha katika mji wa Buraida. Kama unatoka Madina kuelekea Riyadh, huo mji uko karibia na Riyadh, unaitwa Buraida. Akaishi pale akafundisha. Baada ya kufundisha, kumbe alikuwa anaeneza sumu yake chini chini ya Ikhwan. Alipofika Saudia akakuta ili akubalike lazima akubali dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, yani kueneza tauhid na sunna na kupiga vita shirki. Na yeye kwa sababu alikuwa na kidogo hakumili sana kwenye usufi, akawa anatangaza kwamba yuko katika dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, lakini akaanzisha kitu kipya ambacho maikhwani wote wa zamani hawakukifanya, nacho ni kujaribu kuchukua nusu ikhwan nusu dawa salafia, nusu salafi nusu ikhwani. Umeelewa? Yani Muhammad Surur akawa anapinga vita shirki, analingania katika sunna ya mfano sunna ya ndevu, sunna ya kadha, anapiga vita khitma, anapiga vita maulid, anapiga vita kadha. Hii ni anamwafiki dawa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, na amewafiki dawa salafia upande huu, lakini upande mwingine amekhalifu dawa salafia. Kwa sababu gani? Anahamasisha watu kwenye maandamano, anaeneza ile fikra ya ikhwan ya kutafuta khilafa, wakati huko Saudia na nchi ya Kiislamu, kutafuta khilafa, na anawakufurisha maraisi wa Islamu na zile nchi anazikufurisha. Bali si hivyo tu, anamfanyia sanaa na msifu Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, viongozi hao waanzilishi wa Ikhwan. Kwa hiyo huku amewafiki dawa salafia katika upande, amekhalifu dawa salafia katika upande mwingine wa kiakida. Kwa hiyo tumeona jana kwamba ukiwa na dawa salafia nusu na ikhwania nusu, unakuwa nani? Ikhwani, huwezi kuwa salafi. Kwa hiyo akawa anafundisha manhaji hii katika madarisi za Saudia, Buraida na kwingineko, na miongoni mwa watu wanafunzi wakubwa walioathirika naye Muhammad Surur ni kina Salman al-Auda. Salman al-Auda ni Msaudi ambaye Allah alimjalia kuwa na akili nyingi na alisoma, alipata ilmu, lakini kumbe alikuwa na fikra za kiikhwan alizokuwa nazo Muhammad Surur. Kwa akija akiongea tauhidi rububia na uluhia na asma wa sifati, hakuna kama yeye, bahar ni gogo. Lakini sasa njoo muulize kuhusu watawala Aongee kuhusu wala walbara, kuhusu watu wa bid'a hovyo hovyo, taaban. Wakati anatakana akiongea huku akiongea huku, vyote vinyoke. Na Salman Auda ni katika watu ambao wana dauru kubwa katika kuhamasisha vurugu za ile inaitwa Rabiul Arabi mwaka 2010, 11, 12 hapo. Na mpaka sasa ninavyozungumza mimi na wewe yuko jela Saudia. Alihamasisha maandamano miaka ya 91 dhidi ya nchi ya Saudi Arabia, akawa anahamasisha wanawake waandamane, vijana waandamane, wakapindue serikali ya Saudi Arabia. Yeye na kina Safar al-Hawali na kina Aid al-Qarni, watu hatari wote walikamatwa wakatiwa jela, na aliyeidhinisha kutiwa jela ni Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kipindi cha uhai wake. Na waliokuja na hizi fikra baadaye wakahamasisha mpaka yale maandamano ya Rabiul Arabi wanayoita, ni huyu ambaye aliletwa Tanzania na kina Sheikh Abdul Qadir Ahdal mwaka gani? Muhammad Al-Arif. Muhammad Al-Arif maarufu, hizbiyun ikhwaniyun wadih. Hawa ni watu walisumbua sana, sumbua vibaya mno. Hawa wote wana fikra za Sururia, Muhammad Surur. Kwa ni ngumu kuwagundua, na hapa ndipo wanapoingia Ansar Sunna. Kwa hiyo ukiniambia mimi Ansar Sunna leo nani, kwambia ni Sururia tu, kwa sababu ndivyo walivyo. Isipokuwa yule ambaye hajijui maskini, yeye anakusudia khairi ya sunna lakini hajui. Huyu yuallam, anajulishwa kwamba hii bwana ni njia hii sio sahihi, arejee. Asiporejea akiendelea kunasibisha nayo, yulhaqu bihi wahakadha. Tumeelewa jamaa? Kule Ansar Sunna kuna watu ni mahizbu tahrir, alafu wanaenda kwenye bidahalo na masufi kuhusu maulidi. Maulidi wanasema maulidi bid'a na wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa sheikh kisunna huyo, kesho akija tunataka dola. Umeona? Hizbu Tahriri, Ansari Sunna. Sasa inawezekana vipi? Hebu niambie inawezekana vipi? Kwa hiyo wanachukua salafi nusu na ikhwani nusu. Haiwezi kuwa masalafi hata siku moja kwa njia hiyo. Kwa hiyo ndio sururia. Wazi ya Sheikh. Kwa hiyo sasa hizi hizbia jamaat si lazima ukute kundi linajiita ikhwani, sio linajiita nini. Ziko kwa shakli hata ya taasisi taasisi. Kuna taasisi fulani, taasisi fulani, lakini mwenendo wake ni wa kiikhwani na fikra zao ni za kiikhwani. Na si lazima wazidhihirishe kila wakati, la, wanaweza kafanya vitu fulani, vile vitu wao wanakusudia hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, unafika kwenye lengo lao, lakini huwezi kujua kiharaka haraka mpaka utulize akili kweli kweli. Kwa nini wameweka hili kwenye programu hii? Kwa nini unasoma hiki hapa halafu pale unasoma kile, mpaka uunganishe doti ndio ugundue kwamba wanakusudia kitu kadha. Ni wajanja sana, wana makra, na alama yao kubwa au katika jambo kubwa ambalo wanaliogopa na hawalipendi ni dawa salafia na maduati wa kisalafi, hawapendi kabisa. Na mtu hata kama alikuwa rafiki yako vipi, ukishakuwa salafi na yeye ni ikhwani, atakuchukia vibaya mno. Yani atakuchukia vibaya, hata kupenda abadan. Hata akikuchekea atakuchekea hapa tu, lakini fi hakika ndani yake hakuna kitu wanachokiogopa na kukichukia kama dawa salafia kuliko hata serikali yoyote duniani. Dawa salafia. Kwa sababu gani? Kwa sababu dawa salafia inabainisha kwa hujja yale ya uovu waliokuwa nayo. Sasa mtu akishakosa hujja خلاص. Lakini hivyo vitu vingine si unaweza tu ukapindua pindua maneno, kwa sababu mambo yao wananasibisha na dini.